Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kuna kitu nilikuwa natafakari kuhusiana na maisha. Maisha yana siri kubwa. Huwa nafikiria, je, kila aliye maskini ni mvivu? Je, kila tajiri amefanya bidii katika utajiri? Nimegundua maisha yana siri. Tena maisha ni fumbo. Kuna wale ambao wamekuta wametengenezewa maisha, lakini kuna sisi tuliozaliwa kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Nakumbuka mwaka 2015 ndo kwanza nimeokoka. Niliona kwamba kwa Yesu kuna kila kitu. Kuna kila kitu ninachokihitaji, kwa sababu niliona mpenyo sio kwa kawaida. Lakini vile nilivyozidi kukaa katika hiyo neema, ndipo magumu yalipozidi kuwa makubwa. Kuna wakati unatamani hata kujiua, lakini unakumbuka kujiua ni dhambi. Unatamani, unaomba maombi, Mungu akuondoe, usiwape mizigo watu. Lakini yote ni dhambi. Ufanye nini? Ninahitaji ushauri wenu wapendwa. Nipo kwenye wakati ambao si mzuri kwa mwanadamu. Ninahitaji ushauri wenu sana, tena sana, sana, sana. Uliomwamini ukampa nafasi ndio aliokuumiza. Ulipowekeza ndipo palipozidi kuwa changamoto. Ninaongea hivi, ninajua nilipofikia ni wapi. Ninahitaji msaada wenu. Iwe ni wa mawazo tu, hata wa fedha. Namba zangu ni hizi: 07 43 03 41 26. Narudia, 07 43 03 41 26. Vodacom. Halotel 0615 92 58 26. Narudia tena Halotel 0615 92 58 26. Mungu awabariki sana tena sana. Maisha ni siri, maisha ni fumbo. Ukijua kuifumbua umemaliza. Na fumbo lake ni lipi? Ninahitaji msaada wenu. Mbarikiwe na Mungu.